Leo ukianza mahusiano na mwanamke, hata kama anafanya kazi, kuanzia pale unaanza kumhudumia. Lakini kabla hujawepo na yeye alikuwa anaenda saluni mwenyewe, anaenda saluni mwenyewe, anaenda kwenye kucha, anaenda mwenyewe.
Alikuwa anafanya, anajihudumia.
Ukishaingia we ni ATM brother. Yaani ukishakuwa na mahusiano na mwanamke we ni ATM yake.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu na mwinjilisti, lakini pia sasa kwenye engo hiyo ambayo ni ya ukombozi wa familia. Si kama na maeneo mengine sihusiki nafanya, lakini kuwa mwalimu wa geography haina maana huwezi kufundisha hesabu. Unaweza ukaweza kufanya hesabu mbili tatu, lakini unakuwa specialized kwenye somo fulani. Kuwa daktari, unaweza ukawa daktari, lakini itafika mahali unaulizwa wewe ni daktari wa nini? Sasa mimi ni daktari, nimespecialize kwenye mifupa, mimi nimespecialize kwenye ngozi, mimi nimespecialize kwa wakina mama. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nasikia mtu anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Akisema ni mtumishi wa Mungu haitoshi, ni too general. Ili uwe mtumishi wa Mungu sasa atasema Mungu ameniita kwa jambo fulani. Lakini ukiitwa kuwa daktari wa mifupa haina maana siku mtu anaumwa kichwa unaweza unaweza ukafanya consultation kidogo.
Huwezi hata consultation huwezi kumfanyia.
Kwa hiyo huku na sisi watumishi wa Mungu kuna ambao wako specific kwenye mambo ya imani tu. Unakuta mtumishi anafundisha mambo ya imani, ana neema sana kwa habari ya imani, anafundisha hapo. Lakini unakuta kuna mtumishi mwingine ana neema kubwa kwenye mafundisho ya kutoa sadaka. Kwa hiyo yeye anaweza kufundisha watu namna ya kumtolea Mungu, namna ya nini. Mwingine Mungu amempa neema ya miujiza tu. Yeye neno hayupo sana, sio mwalimu, yeye ni miujiza tu. Mwingine ana neema ya kutoa unabii tu. Anaweza asifanye kitu chochote, asiwe na miujiza, asiwe na mafundisho, lakini yeye akisimama ni kutabiri, kueleza, kujua mambo ya watu. Kwa kila mtu Mungu kuna namna.
Kwa hiyo ina maana watu wanavyowajadili nyinyi watumishi wa Mungu kwamba manabii wa mchongo sijui na nini na nini, kumbe kuna wakati hizi ni karama ambazo Mungu anaziweka kweli kwa watu.
Okay, ni kweli kabisa. Kwa manabii, mitume, wainjilisti ni karama, ni vipawa, ni neema, ni huduma ambazo Mungu anawapa watu. Lakini ndani yake kuna na maandiko yametuonya kabisa kwamba msiziamini kila roho. Kwa hiyo sio kila ambaye ni mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema wako ambao wamefanywa kuwa matowashi, wako ambao wamejifanya kuwa matowashi. Kuna watu wameitwa na Mungu kuwa watumishi wa Mungu, lakini kuna watu ambao
Wamejiita wenyewe.
wamejiita wao. Sasa hapo ndio kuna changamoto. Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa kwamba sasa ile kwamba kuna manabii wa uongo, kuna watumishi wa uongo, haina maana kwamba sasa wale wa kweli hawapo. Kama wa uongo wapo, wa kweli wapo. Kama fake ipo na original ipo.
Ipo. Utamjua vipi kwamba huyu ni nabii wa uongo?
Sasa maandiko yanasema msiziamini kila roho. Maandiko yanasema zijaribuni. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Ukiuliza kwamba mtu akikuuliza sasa utajuaje hapa msituni kuna miti mingi, unajuaje mchungwa ni upi na mwembe ni upi? Unabidi umuonyeshe embe. Mwambie ule utakaokuta una matunda ya maembe, ule sasa ndio mwembe halisi.
Mwenyewe.
Kwa maandiko anasema mtawatambua kwa matendo, kwa matunda yao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kusababisha wewe utambue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli ama sio wa kweli, ikiwepo ni matunda, matokeo ya kile kitu ambacho anachofanya. Kwa mfano kama ni nabii, nabii manake akitoa ule unabii inabidi utimie, utokee, kile kitu kiwe ni cha kweli. Lakini vitu vingine ni kumsikiliza, ni amani ya Kristo. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maandiko yanasema kondoo anaijua sauti ya mchungaji. Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, una roho wa Mungu ndani yako, yule mtumishi wa Mungu wa kweli utamfahamu, na yule wa uongo utamfahamu pia. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna ile connection. Umeelewa? Kama ambavyo anasema mchungaji, kondoo anaijua sauti ya mchungaji wake na mchungaji anaijua sauti ya nani? Ya kondoo. Kwa hiyo lazima kuwe na ile connection ya rohoni. Maandiko ndipo maana anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu na muongozwe na nani? Na roho. Kwa hiyo utafahamu kwamba huyu ni yule ambaye ni wa Mungu.
Huyu ni wa Mungu, kwa sababu ndani yako na roho wa Mungu atakusaidia kujua huyu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu. Kwa hiyo yule ambaye una amani naye, nenda kwa huyo. Kama huna amani naye, usiende.
Usiende. Mfuatiliaji wa 69 Media, leo tuko na mtu wa Mungu Jackson Mndeme. Huyu ni mbobevu kabisa wa masuala ya mahusiano, ushauri, hasa linapokuja swala zima la mahusiano, ndoa na familia. Sasa nikupitishe moja kwa moja kwenye kitu ambacho ninatamani leo tukizungumzie. Tumeona sasa hivi kumekuwa kuna malalamiko mengi upande wa wanawake, upande wa wanaume kwamba nimemuoa mwanamke lakini badala ya kuja kunisaidia kuzalisha amekuja kubeba vyote nilivyokuwa navyo. Na huyu anasema niliolewa na mwanaume nikiwa na vitu vyangu, lakini mwanaume amekuja kama kunichuma na kisha ameenda kufanya maisha kwingine. Lakini kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, anaingia na mahusiano na mtu kwa sababu ya fursa fulani aliyoiona kwake, aidha ni mtu maarufu, kwa hiyo anajua kupitia umaarufu wake nitapata kitu fulani, au kupitia utajiri alionao nitapata kitu fulani. Kwa nini kumekuwa kuna kilio kikubwa cha watu kulalamika kwamba mahusiano sasa hivi yamekuwa kama ni sehemu ya uwekezaji?
Sawa, mahusiano kwamba ni sehemu ya uwekezaji. Ni mimi ninakubali kwamba mahusiano ni uwekezaji, tena sio mdogo kabisa, ni uwekezaji mkubwa kabisa, kwa sababu we una familia pale Onesmo, na umekaa na yule mwanamke au na watoto, ni investment kubwa sana ambayo unaiweka. Kama ni kampuni, gharama ambazo unatumia kuyalea mahusiano, hata kama mtu ana mahusiano tu ya kawaida leo, una mahusiano uko wewe na hujaoa, labda una mchumba una miaka 5. Tukikaa mezani tukapiga mahesabu katika hii miaka 5, huyu mchumba wako ametumia shilingi ngapi?
Amekula shilingi ngapi?
Umempeleka saluni, nguo, vyumba, kodi, vocation ambazo mmekuwa nazo, mmeenda out ngapi, mmetumia shilingi ngapi? Ungeinvest kwenye kampuni, ungekuwa na kampuni kubwa sana. Kwa mahusiano ni investment. Ni investment. Ila sasa ni investment kabisa. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba mahusiano yoyote yale ni investment. Kama ni ndoa ni investment. Mimi pale kwa watoto wangu ile ni investment nafanya, kwa sababu naweka hela nyingi sana. Mimi nalipa ada nyingi zaidi ya milioni 10 kwa mwaka kwa watoto wangu wote wakienda shule. Ile ni investment ambayo unaiweka to be honest kwamba unafanya, ni kweli tunafanya, kuna sababu za kufanya. Unasema ni watoto wangu na ni wajibu wangu mimi kama mzazi kufanya kwa ajili yao and ni kwa ajili ya maisha yao. Lakini mwisho wa siku kama ni investment unaweka either kwa ajili yao wenyewe, italeta return ya kuwasaidia wao, lakini in other hand, kwa upande mwingine ni kwa ajili yako pia, kwa sababu ile elimu unayowekeza kwao, chakula kizuri unachowapa, maisha mazuri unayowapa, exposure unazowapa, out unazowapeleka huku na kule, wakue, wakomae kiakili, mwisho wa siku ndio unawatengeneza waje wawe watu fulani kwenye maisha yao. Ile kuwatengeneza wao kuja kuwa watu fulani, ile ni investment tayari. Sasa ile kwamba watakuwa watu fulani pale, watakuwa na maisha yao mazuri na familia zao, lakini na wewe pia kama baba kuna return fulani itarudi kwako, kwa sababu wewe utapata shida, utapata changamoto fulani, watakupeleka hospitali, watakuangalia, watakutunza. Zile sasa ni one of the return. Mzazi mtoto anaweza asijali, asitunze, lakini hiyo inakuwa ni bahati mbaya, lakini mwisho wa siku inakuwa ni investment. Ni mke wako ni investment, zile zote ni investment. Kama mke wako kwa sababu kama umekaa na mahusiano labda miaka 5 au umekaa kwenye ndoa, siwezi kusema tu ni mimi nimeinvest kwake, na yeye pia anainvest kwangu. Analipa gharama kiasi gani ya kuwa na mimi, anapambana kiasi gani, amefanya mangapi kwa ajili yangu, amejinyima mangapi huko barabarani kwa ajili yangu, amewakataa wanaume wangapi huko barabarani kwa ajili yangu, amenilindia heshima kiasi gani kwa ajili ile. Yote ni investment ambayo mwanamke anafanya kwa mume wake. So mahusiano ni investment, kama ni kwa watoto ni investment, kama ni kwenye ndoa ni investment.
Lakini wanaume wanalalamika sana, wanasema kwamba mwanamke ambacho ukimwambia kwenye swala la hilo la uwekezaji kwenye mahusiano, yeye atasema zile raha anazokupa, kwamba hana cha ziada siku hizi. Wasichana wa sasa hivi au wanawake wengi wa sasa hivi wanaambiwa hawana cha ziada zaidi ya kutoa lile tendo tu.
Naam.
Sasa tutarudi kwenye misingi. Kila kitu kina misingi yake. Na maandiko yanasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Watu wengi wanalalamika kwa sababu kuna kitu kinatafutwa, dunia inakitafuta ambacho sio sawa. Ile haki sawa 50 kwa 50. Mungu ametuumba, kila mtu amepewa utaratibu wake. Unaelewa? Kila mtu amepewa nafasi yake. Mungu alipomuumba mwanamke na mwanamume akatuumba, kila mtu akapewa majukumu yake, kila mtu akapewa responsibility yake. Mwanaume akaambiwa wajibu wako ni huu, mwanamke akaambiwa wajibu wako ni huu. Sasa kila mtu akikaa kwenye wajibu wake hakutakuwa na malalamiko. Na wajibu wa mwanaume kwenye mahusiano au kwenye ndoa ni kuhudumia.
Kwa hiyo wajibu wa mwanaume kwenye ndoa au mahusiano ni kutoa hela.
Ndio, simple like that. Yaani hiyo ni rahisi kabisa. Kuhudumia mwanamke, kuhudumia familia ndio responsibility ya mwanaume. Sasa ndio maana mwanamke yeyote akishakuwa na mwanaume amekuwa ameongeza source of income, ameongeza chanzo cha
Kwa hiyo sisi ngoja kwanza. Kwa hiyo sisi wanaume ni chanzo cha mapato cha wanawake.
Yes. Labda kama watu watakataa tu, watu watapinga tu kwa sababu watu wanapinga labda kwa lugha ambayo ninaitumia hapa, lakini nataka nikwambie wanaume ni source of income kwa wanawake. Kama mwanamke wako anafanya kazi CRDB au kama anafanya kazi kwenye ofisi fulani, analipwa mshahara milioni au 500,000 au ana duka lake, alafu akawa na mahusiano na wewe leo, ameongeza chanzo cha pili cha mapato. Ukitaka kujua mshahara wake atakuwa analipwa 300,000, 400,000, 500,000. Mwisho wa mwezi anapiga mahesabu, amepata mshahara wake, lakini piga mahesabu na wewe umempa shilingi ngapi mwisho wa mwezi. Kwa kila mwezi kama kuna mtu ana mahusiano, kila mwezi ana hela anazozitoa kwa yule mwanamke. Hampi kama mshahara, atampa leo kidogo 5,000, 10,000, nauli 30,000. Ukipiga mahesabu kwa mwaka ni mshahara ule umelipa. Kwa hiyo yule mwanamke ni source of income. Ndio maana mwanamke anafanya kazi. Leo ukianza mahusiano na mwanamke, hata kama anafanya kazi, kuanzia pale unaanza kumhudumia. Lakini kabla hujawepo na yeye alikuwa anaenda saluni mwenyewe, anaenda saluni mwenyewe, anaenda kwenye kucha, anaenda mwenyewe.
Alikuwa anafanya, anajihudumia tu.
Ukishaingia we ni ATM brother. Yani ukishakuwa na mahusiano na mwanamke we ni ATM yake. Na mwanaume hapaswi kujisikia vibaya anapoombwa hela au anapomhudumia mke wake au anapohudumia familia yake.
Anapoombwa hela.
Mwanaume hapaswi kujisikia vibaya. Mwanaume anapaswa kufeel proud kwamba namhudumia mke wangu, namhudumia mchumba wangu, namhudumia mpenzi wangu, nahudumia familia yangu. Mwanaume anapaswa kufeel proud kwa sababu pale ndio yuko kwenye responsibility yake, pale ndio kama samaki yuko kwenye bahari anaogelea, yani anafurahia kufanya majukumu yake.
Nimeumia sana. Kwa hiyo kumbe, unajua mimi nilikuwa nafuatilia kitu kimoja.
Now.
Baba yangu zamani alikuwa ananiambia wewe huna hela. Yaani ukishakuwa baba unakuwa huna hela kabisa. Nikamuuliza kivipi, akaniambia ukija kuoa utanielewa.
Okay.
Kweli nimekuja kuoa, kweli nimeangalia wanaume tukishaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa tukawa committed sana, inafikia hatua hata muda wa kuenjoy pesa zetu hatuna. Sijui hilo limekaa katika engo ipi.
Sasa mimi nitakwambia unatakiwa ku make sure kwamba unafanya kwa ajili yao, lakini pia unafanya kwa ajili yao. Yaani na wewe pia uishi, sio wao waishi peke yao alafu wewe usiishi. Ni kweli kwamba kwa mfumo wa maisha ulivyokaa, mwanaume anaweza akajikuta yeye anahudumia wengine tu, anahudumia familia, anahudumia watoto, anapambana nao, lakini na nataka niseme kwamba uwe na nafasi ya kujihudumia na wewe, uwe na nafasi ya kujiangalia, uwe na nafasi ya kujitunza na wewe, uwe na nafasi ya kufanya kwa ajili yao, lakini uwe na nafasi ya kufanya kwa ajili yako pia. Yes. Na niseme, yani mwanaume yeyote anatakiwa kujilinda, kujitunza. Usisubiri wakutunze. Au watoto na mke, usiwasubiri. Usiwasubiri.
Hapo hapo samahani.
Naam.
Kwa nini umeenda kuweka guard kwamba watoto na mke usiwasubiri? Ina maana ni watu ambao muda wote wanaweza wakakusaliti au wakakuacha.
Kwa sababu unaweza kujiamini wewe mwenyewe. Yeah? Unaweza kujiamini wewe mwenyewe, unaweza kujipenda mwenyewe, unaweza kujijali mwenyewe. Kama huwezi kufanya hivyo kwa ajili yako, kuna mtu mwingine atafanya.
Tunapofanya kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya wake zetu, ya mke wako, fanya ukiwa hutegemei return, ili ile return ikija iwe kwako ni surprise. Mara nyingi ukifanya ukiwa unategemea return kwao, usipoipata, wanadamu hawana utaratibu wa kurudisha. Hawana utaratibu wa kurudisha. Utagundua yani ni kitu cha ajabu sana. Ukifanya ukiwa unategemea return kutoka kwa watoto wako, kutoka kwa mke wako, unaweza usipate return ambayo inalingana na kiwango cha unavyofanya kwao. Unaweza ukawajali sana, ukawatunza sana, ukawahudumia sana, lakini kwa sababu ni wanadamu wasiweze watarudisha, lakini wanaweza wasirudishe kwa kiwango ambacho unaweza kukitarajia.
Ukitaka.
Kwa ili uwe na peace of mind, ili uwe na amani kwenye maisha yako, ni kwamba fanya ya kwako mwenyewe, alafu chukulia kawaida.
Alafu chukulia kawaida.
Kama wakiweza kurudisha, mshukuru Mungu ya. Kwa hiyo hiyo neema.
Kumekuwa kuna swala la wanawake wengi kulia kwamba nilimvumilia mwanaume wakati wa shida, sasa hivi amepata ananikimbia. Swala ambalo ukiwafuata wanaume watakwambia wakati sina, pia huyu huyu mwanamke anayelia kwamba nimemkimbia alinidharau sana. Nini kimejificha hapa katikati ya huu ukuta?
Mwanamke, nirudia swali lako.
Mwanamke ndo anatoka hadharani kulalamika kwamba nilimvumilia mume wangu huyu sasa hivi au mpenzi wangu wakati ana shida.
No.
Lakini mwanaume anasema kwamba huyu mwanamke ambaye analia sasa hivi kwamba nimemuacha baada ya kupata, wakati sina alikuwa ananidharau na kuninyanyasa. Kwa hiyo nilikuwa hata pakulala sina, ilibidi tu nivumilie pale pale na manyanyaso niondoke. Kwa hiyo now I'm free, naangalia pa kuelekea.
Yes, unajua kuna kitu watu wanasema kwamba ukipata hela watu wajue tabia yako. Wapata hela watu, wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanabadilika na muda wowote wanadamu wanabadilika. Na saa nyingine nimesema sio wanadamu wanabadilika, ila ni watu wanasababisha watu wabadilike.
Ichukue hiyo, hebu iangalie kamera, waambie kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo watu wanasema watu wanabadilika, lakini sio watu wanabadilika, watu huwa wanabadilishwa. Unaelewa? Watu wanabadilishwa, watu wanafanya watu wabadilike. Unaweza ukawa uko kwenye mahusiano alafu mtu ana nia njema kabisa, lakini wewe the way utakavyomtreat unamsababisha yule mtu sasa abadilike awe kitu kingine. Sasa akishabadilika, wewe ndio unakuja kusema yani huyu mtu hakuwa hivi kabisa, alikuwaga mtu mwema sana, lakini unasema amebadilika sana, lakini unasahau kwamba wewe ndio umekuwa sababu ya yeye kufanya nini?
Kubadilika.
Kubadilika. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo mimi nitaeleza watu wengi wanao, tulianza vizuri tukiwa hatuna hela, ukanivumilia. Leo nimepata hela, alafu mmoja anaondoka. Huwa kuna mmoja kati ya hawa wawili ambaye hakuandaliwa kuishi na mtu mwenye hela. Naomba niwaambie kitu kimoja ambacho wanawake wengi sana hawaelewi, na ndio maana mahusiano mengi sana huwa yanaharibika mtu akipata hela. Mwanaume akishapata hela anahitaji treatment za mtu mwenye hela. Wanawake wakati huo yeye ameshakuzoea, anakuona wewe ni Onesmo, anakutreat kwa ile level ya wewe ukiwa huna hela.
Pesa.
Sasa wewe wakati huo huhitaji ile treatment, unahitaji treatment ya level ulionayo. Wanawake wengi hawapandi, hawabadiliki wakakaa kwenye ile level ya mwanaume wake, kwamba mwanaume wangu alikuwa na hela, nilikuwa namchukulia moja mbili kwa sababu ana hela. Leo amekuwa na hela, maisha yake ni haya, inabidi twende vile, chakula chake kiwe ni hivi, maisha yawe ni hivi, familia iwe hivi. Mambo yanabadilika. Wewe utataka umtreat yule mwanaume kama vile hana chochote, anaenda sasa kutafuta huyu mwanamke mwingine anayekuja akakukuta una hela, anakutreat kwa kiwango alichokukuta nacho. Sasa ndicho kiwango unachokitaka. Nitakuambia, nitakupa mfano mzuri. Unakuta mtu ameteuliwa leo, wewe umekaa hapa leo pap, ukateuliwa kwamba wewe sasa umekuwa labda waziri, si ndio bwana? Umepata uteuzi, umekuwa waziri, maisha yako yanabaki vile yalivyo.
Hapana.
Mke wako ataitwa, viongozi wake wa viongozi watakalishwa chini, wanaambiwa ase huyu jamaa alikuwa.
Ehe, kwa hiyo mimi nikisha kuwa waziri, hata mke wangu status yake inatakiwa ibadilike kwenye namna atakavyoishi na mimi. Aishi na mimi kama anamtreat waziri.
Yes, ndio maana ukifuatilia kwenye protocol viongozi wakiteuliwa kuwa viongozi, I'm sure kwamba hadi wale wake zao na familia wanapewa semina fulani, kuna maadili fulani wanapewa kwamba wewe ni mtoto wa kiongozi sasa. Huyu ni baba yako lakini ni kiongozi, na sasa wewe umekuwa mtoto wa kiongozi, wewe sasa ni mke wa kiongozi. Umeelewa hicho kitu? Ndio maana huwezi kuwaona wametoka huku barabarani, wako kwenye media, wako wapi, huwezi kumuona mke. Sio kwamba ni vitu ambavyo wamefundishwa. Vitu ambavyo wamefundishwa. Wewe sasa ni mke wa nani? Tuna ushahidi wa viongozi wengi, nitakwambia. Kwa mfano Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, si mke wake alikuwa ni nani wakati?
Mwalimu.
Alikuwa ni mwalimu. Baada ya mzee kuwa rais alibaki kuwa mwalimu.
Hapana.
Alitoka pale.
Na mke wa hayati Dr. Magufuli,
Hata Dr. Magufuli ndio, pamoja na wengi sana.
Mama Samuel Sitta.
Mama Samuel Sitta. The time baba amekuwa kwenye level fulani, na wewe huku unatoka unabadilika unaenda kwenye level fulani, na hivyo hivyo kwenye mahusiano, kwamba tulikuwa hatuna kitu, tunakula ugali na mlenda. Leo mzee amepata hela, ashapata hela, treatment yake inatakiwa kubadilika. Treatment ya familia inatakiwa kubadilika. Unavyohandle ile familia pale inabadilika. Viongozi wanabadilishwa mpaka nyumba, anatoka huko anaenda Masaki, anaenda kukaa wapi, anaenda kukaa, usafiri unabadilika, maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Wanawake zetu hawabadiliki. Umepata hela, anataka aishi na wewe vile vile. Ulikuwa huna hela, anakupigia ugali dagaa. Sasa hivi umepata mahela, unakula masamaki unayotaka, unakula bali. Wewe ukija nyumbani unakuta dagaa, unakuta zile zile, utaendelea kuwepo pale. Unaanza kuona hii familia sio. Kwa hiyo ili watu wawe na mahusiano mazuri, badala ya kulalamika kwamba nimepata hela ameniacha, amepata hela ameniacha, wewe jua namna ya kuishi na mtu kulingana na ile level yake alionayo.
Wanawake wanalalamikiwa na wanaume kwamba mwanaume anasema mwanamke akishajua nina pesa hata life status yake anaibadili kwa nguvu. Mfano, mwanamke akishajua mimi nina milioni 20, alikuwa anasuka tu sehemu ya kawaida, lakini ameshajua nina milioni 20, atataka akasuke kule, ataona nywele za huku mbaya, ataona hiki cha huku kibaya, ataona kile cha kule kibaya, yani hata mahitaji yataongezeka. Ndio maana wanaume wanasema hatutaki wanawake zetu wajue mishahara yetu, wajue tunamiliki shilingi ngapi. Hili swala unadhani ni sahihi mwanaume kumficha mwanamke aliyenaye kipato chake kama actual balance, kama labda ya mshahara, kwa hofu kwamba huyu mwanamke anaweza aka misuse?
Kwanza kati ya mwanamke na mwanaume ambaye ana misuse hela ni mwanaume, sio mwanamke.
Kivipi?
Wanawake labda kama unazungumza mahusiano ya nje, kama watu hawajafunga ndoa, watu wakiwa general.
Yani tunazungumza general yeah.
Sasa nitazungumzia kwa nafasi mbili. Namba moja, mahusiano ya mke na mume, mwanamke na mwanaume ambao hawajafunga ndoa. Mwanamke anaweza akawa labda ana misuse, na kama akimisuse uwe una uhakika hana malengo na wewe, hana ndoto fulani na wewe. Lakini ukiniuliza mimi, ukishaingia kwenye ndoa mwanaume na mwanamke ambaye ana matumizi mazuri ya fedha kwa asilimia kubwa ni mwanamke, sio mwanaume. Wanaume ndio tuna misuse hela, tunatumia hela vibaya. Ukitaka hela zako ziwe salama, zikishaingia kwenye mikono na mwanamke haziwezi kuwa misuse tena. Kama huyo mwanamke ana misuse hela, hana mpango wowote, hana malengo yoyote na wewe. Kwa mwanamke yote mwenye malengo atakuwa anatumia fedha vizuri. Sasa swala linakuja kwamba mwanaume anapopata pesa, kwa nini matumizi ya mwanamke yanabadilika? Ana haki ya kubadilisha matumizi. Kubadilika kwa matumizi sio dhambi, ila yanatumikaje, yanabadilikaje? Umeelewa? Kama mwanamke anatumia pesa kwa ajili ya maendeleo na vitu vya kimaendeleo, hakuna shida yoyote hapo. Lakini kama ana misuse, ndio nimetoka kusema, wewe umeshakuwa na hela, ni wajibu wako kumtreat mwanamke wako kwa level yako ya hela ulizo nazo. Kwa hiyo kama ulikuwa huna hela, anasuka mahali pa 5,000, sasa umepata hela, Wewe kabla hajakwambia nataka kusuka 50,000, wewe ndio mpeleke huko kwenye 50,000. Kwa sababu ni wajibu wako mwanamke wako afanane na muonekano wako. Kuna watu wengi ni matajiri, ni mabilionea, lakini wake zao hawa reflect. Kwamba huyu ndio mke wa tajiri fulani, a reflect. Kumbe mwanamke wako anatakiwa aendane na level na kiwango chako cha fedha ulichonacho. Kwa hiyo usimlaumu mwanamke sasa anaenda kule anatumia pesa zaidi, anatumia pesa kwa sababu ameona nina pesa. Kabla yeye hajaamua kutumia hela zako, amua wewe atumie hizo hela. Wewe mpe kibali, mpe access ya yeye kuvaa vizuri, kupendeza vizuri kama hela zipo.
Sasa kwa hiyo ni sahihi au sio sahihi kwa mwanaume kumuonyesha mwanamke mshahara wake?
Okay, sasa nitakujibu hivi. Maandiko nitakujibu kibibilia. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Lazima watu wapatane. Maandiko yanasema palipo wawili watatu na Mungu yupo, wakikubaliana neno lolote litalifanya. Swala la kujua mshahara wa mume wako au kujua mshahara wa mke wako ni swala la mapatano, ni swala la makubaliano. Mumepatanaje? Mumeamuaje? Mumekubalianaje? Makubaliano yenu ni lini? Umeelewa hicho kitu? Lakini kitu cha msingi ni mwanaume kufanya majukumu yake. Mshahara wako unajulikana ama haujulikani, wewe kaa kwenye nafasi yako ya kufanya majukumu yako. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye mahusiano yao wanasema mke atajua mshahara wa mume wake. Kuna watu wengine wenye mahusiano yao mume ndo anajua mshahara wa mke, lakini mke hajui mshahara wa mume wake, lakini anaona tu mume anafanya.
Mke.
Lakini kuna watu wengine kwenye mahusiano yao wanajua mke anachopata, mume anachopata. Anajua kwamba mke wangu anapata shilingi 500 na mimi napata shilingi 200, tunaziweka pamoja, tunaamua pamoja, tunafanya nini. Wako watu wanayo maisha. Hakuna shida as long as tumepatana na tumekubaliana. Hakuna shida as long as tumepatana, wewe utajua mshahara wangu lakini mimi sitajua wako. Hakuna shida. Lakini kuna watu kwenye maisha pia haujui mke anaingiza nini, haujui mume anaingiza nini, wanaishi tu na wamekubaliana na wana amani. Jambo likitokea, wewe una ngapi, mimi nina ngapi, tunafanya, tunaendelea. Kwa hiyo swala la kujua mshahara wa mwenzako au kutokujua mshahara wa mwenzako ni makubaliano yenu ninyi wenyewe kule ndani. Mnaona ni kipi ambacho kwenu ni salama, ni sahihi na mtakuwa na amani na hicho.
Kwa hiyo mimi nachukua ile point uliyosema kwamba mwanaume ukitaka pesa yako idumu au ikae vizuri, ifanye mambo productive, ni vizuri ukaiweka mikononi kwa mkeo, ile ya maendeleo.
Ile ya maendeleo. Iweke, kwa sababu mwanaume lazima uwe na hela mbili. Kuna ile
Mwanaume hebu iweke sawa. Umesikia bwana Mawala? Mwanaume lazima uwe na hela mbili.
lazima uwe na hela za aina mbili au akaunti mbili.
Ya kwanza
Kuwa na ile ambayo ni kwa ajili ya familia yako, mke wako anaijua hiyo ni investment ya mkiwa na jambo mke wako anaiona ni ile pale ipo. Alafu uwe na ile nyingine ya kwako ambayo hata umekanyaga nyanya unaweza, sio unakuja huku barabara unakanyaga nyanya unapiga simu, unakuja huku umekaa na wanaume wenzako kijiweni, wanaagiza huyu anaagiza kanyama kidogo, kasoda, alafu wewe unasema hebu subiri kwanza nimuulize mama kama niagize ama nisiagize.
ya siri, nyanya una fix, unapiga simu nyumbani, hata kahawa ununui, soda. Wewe mwambie mke wangu
Uwe na ya kwako ambayo ni saving yako mwanaume, ambayo ni security yako kama baba. Nadhani hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana.
kipi kifanyike kwa vijana ambao wana struggle sana kuwa kwenye uchumba sugu? Yaani unakuta mtu yupo kwenye mahusiano na mwanaume au mwanamke miaka 15, 7, 8, 9, alafu swala la ndoa hamna. Na wengi ukiuliza nakwambia nilifanyia engagement. Kuna hizi engagement zinafanyika sijui kwenye birthday, sijui bar, sioni kama zinahusisha wazazi. Hili swala limekaaje kwako?
Bana, watu ambao dawa kwa watu ambao wana mahusiano sugu, uchumba sugu wa muda mrefu tuseme, waende kwenye maombi. Saa nyingine vitu ambavyo saa nyingine kuna vitu vingine vinakuzuia kuoa au kuolewa ni vitu vya kiroho. Unakuta kuna vifungo ambavyo vinazuia usiolewe, kuna vifungo vinazuia usioe. Kwa hiyo sio kila jambo litashughulikiwa kimwili.
Unaweza ukashangaa huku mwilini hakuna shida kabisa. Ukimuuliza kwa nini huoi, hana sababu. Kwa nini huolewi, hana sababu. Mahusiano yapo, wanapendana, wanajulikana kila, lakini kwenda tu kupata baraka ya wazazi na kupata baraka ya madhabahu ndio inakuwa ni changamoto. Saa ingine ni mambo ya kiroho. Watu wa break hiyo wachukue hatua, waende kwenye madhabahu ya Mungu wapate baraka za kiroho. Lakini pia niseme ushauri kwa watu ambao wanakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, uchumba. Uchumba ukikaa muda mrefu na hatari kubwa sana ya
Kufikia ndoa.
kufikia ndoa. Uchumba ukiwa muda mrefu. Kwa hiyo usikubali uchumba uwe wa muda mrefu sana. Na hapo anayeumia zaidi atakuwa mwanamke. Mwanamke ukiwa na mwanaume na ukaona huyo mwanaume anachukua muda mrefu sana afanye maamuzi ya kukuoa, anakuacha muda wowote, ana uwezo wa kukuumiza wakati wowote. Kwa sababu mwanaume akikutaka na anakuoa hawezi kutake time. Yaani mwanaume umri wa kuoa umeshafika, uwezo anao, maisha anaweza, hamtalala na njaa mkioana, lakini kila siku bado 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 ana project kibao, anaamua kujenga. Mwanamke yaani mwanaume yuko tayari atumie milioni 100 kufanya investment ya biashara, ajenge gorofa, lakini kukua wewe ambako atatoa hata milioni 5 aishi, anaona ni kitu kigumu. Kulipa mahari yako ni milioni 3-4, anaona hicho ni kitu kigumu. Huyo mwanaume kwa asilimia nyingi ana mpango na wewe, ana mpango na wewe.
Neno lipi la kuachia vijana na wanafamilia ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia 69 Media?
Ambacho naweza kuwaambia vijana ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako na kufanya kazi kwa bidii.
Na mtu akitaka kukufuatilia wewe,
Yes, ukitaka kunifuatilia sasa kwenye Instagram kuna familia inaitwa Family, kuna page account inaitwa Family Matter, Family Matters, au Family Matter au Ukombozi wa Familia.
account
Lakini pia kwenye YouTube natumia Ukombozi wa Familia. Kwa hiyo nawakaribisha hapo, mkifuatilia huko, mkisubscribe, tunaweza kupata nafasi ya kuwasiliana zaidi.
na imani watu wa 69 Media watakuwa ni watu watakao kufaidi sana, na mara nyingi tutakuwa na wewe kwa ajili ya kuendelea kutoa darasa, kwa sababu tunaona jamii sasa hivi ina changamoto kubwa kwenye upande wa afya ya akili na mambo ya kifamilia. Mlikuwa na mimi Director Onesmo, niko hapa kwenye podcast yetu pendwa kabisa ya mambo ya kifamilia, lakini nyuma ya kamera yuko Bwana Mawala, sisi tunamuita babu hapa. Karibu tena na tena na tena, usichoke kuja hapa.
Asante sana, asante sana, asante.
Asante sana.